Yesu lilitoka kwenye mbingu zile. Lakini jambo la pili, anampa Yesu jina lipitalo majina yote. Kama ni jina lipitalo kila majina, kwa nini tumekwama wakati tuna jina kubwa? Na ndio maana nimekuambia kwenye mfumo wa mahusiano na ushirikiano wako na Mungu, wiring panya wamekata waya. Tafuta TANESCO emergency. Moja kati ya kanuni, unapokuwa kwenye uwanja wa vita na umebanwa katikati ya maadui, huna namna ya kuweza kufanya, unapaswa uweke silaha yako chini, unapiga magoti na kunyosha mikono. Ukipiga magoti na kunyosha mikono, kanuni ya jeshi, huruhusiwi kupigwa na kuuawa. Wanakuja wanakusearch, lakini unakuwa mateka. Sasa wao wana jina la kwao. Kupiga magoti kwao kwenye uwanja wa vita sio heshima, ni kusalenda ya kwamba nimefika mahali ambapo siwezi tena. Umeelewa nilichokizungumza? Umeelewa nilichokizungumza? Mambo mawili. Kila mahali ambapo jina la Yesu litatajwa, lazima kila chenye uhai kipige magoti. Sasa hebu tuitafakari piga magoti kwa maana ya zile mbili nilizosema. Kwa hiyo kama jina la Yesu lililopita majina yote, mahali popote linapotajwa, kila chenye uhai lazima kipige magoti. Ishara ya kwanza, maana yake lazima kimuheshimu mwenye jina Yesu Kristo, ya kwamba yeye ni yote katika vyote, ndani ya vyote, na hakuna aliye kama yeye, iwe ni mbinguni, duniani na chini ya ardhi.